Wetu hayuko, lakini amenipatia shilingi 1,500.
Eh? Ulindi sasa lananganga na khali singira tawe. Buli 300. Ikaputi mwambie pesa zake zimefika. Kuna kiongozi wa vijana, pigieni makofi tena, ni kama amepepa pesa mingi. Bandu bechitereri bareba muhenza ndeni bandu. Oh, thank you so much Chitereri. Alafu pesa ya card umeleta shilingi this. Nomolo maluswahili bandu bichitereri uyaboli mbole musinjire na mwitibanyire ya bandu bichitereri bandu baliena
Wamama, ninawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Maana mlituletea vijana tukao nao wiki iliyopita.
Sisi kama watu wa Vihiga pia sisi ni Wakenya, na wakati mambo yanafanyika huko juu lazima na sisi tuwe tunajua. Mlisikia ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta walishikana na Raila, walisema wanatengeneza ripoti ambayo inaweza ikatuleta sisi pamoja, na hiyo ripoti imetoka, inahusika jinsi ambavyo inatakiwa katiba yetu iwe. Na sisi, mtu kama mimi vile nimesoma soma kwa sasa na isupport, ingawaje kuna mambo fulani ambayo nataka warekebishe. Mambo kama prime minister awe na nguvu, hiyo mimi nitakubali. Kwa hivyo kwa kusupport na support, but with amendments, because this is a draft. Ni draft tu imesema wataleta tena muiangalie, alafu tuweke those changes.
Taja sijamtaja, sijataja president. Mkutano yao hapa, si mngoje tumalize hii mkutano, tutaenda tuishi pala. Kuna pesa.